Bwana ye, msanii Diamond Platnumz amezidi kutisha duniani kote nyuma ya kuonekana akiwa studio na wasanii wa Kimarekani Fabolous pamoja na Trey Songz, ikionekana anarekodi wimbo wao mpya. Sasa hivi muda sio mrefu pia imeonekana picha ambapo inamuonyesha Diamond Platnumz atakuwa na msanii Offset kwa show fulani hivi pale New York tarehe 9 mwezi wa Agosti. E bwana, ni kweli Waswahili wanasema aliye na macho haambiwi kuona. Msanii Diamond Platnumz ashatuonyesha kuwa ni msanii ambapo sio wa East Africa, sio msanii wa Afrika, bali ni msanii wa kimataifa. Haya ni mavideo ambapo anamuonyesha msanii Diamond Platnumz akiwa studio akionekana na rekodi wimbo wake ambapo atamshirikisha msanii Fabolous na msanii Trey Songz, au ni wasanii wa Kimarekani. Ukiona kabisa umefurahia huo wimbo, ni wimbo ambapo utakuwa unatisha kinoma yani. Ni msanii ambapo Diamond Platnumz ashakuwa na mentality ya kuexpand muziki wake uwe wa kimataifa mbali sio wa Afrika. Na kusema ukweli, dhariri inaonyesha kuwa msanii Diamond Platnumz ashakuwa msanii wa kimataifa, maana wasanii wa Kimarekani wanamchukua kama msanii mwenzao. Ukiona ni Diamond Platnumz akiwa studio amebambika na majamaa ambapo hapo na wao wamebambika kinoma yani. So kusema msanii Diamond Platnumz ashakuwa involved na wasanii wa Kimarekani. Ni msanii Diamond Platnumz, msanii mkubwa kama Offset, anachukua wimbo wake wa Komasava anautumia kwa background pale Insta story yake. Na sio mbali tumeweza kuona Diamond Platnumz akiwa karibu na wasanii wengi wa pale Amerika. Na kuna interview fulani aliweza kufanya pale Amerika, akiulizwa huwa ni msanii mgani huwa anapenda, yeye akaweza kusema mimi napenda sana msanii Chris Brown. Lakini haimaanishi Diamond Platnumz bila shaka akipata wasanii wengine wa Kimarekani atafanya na wao kazi. Ndio maana tunamuona hapa studio akirekodi wimbo, na inasemekana kuwa huu wimbo ni wimbo ambapo atamshirikisha msanii Fabolous na msanii Trey Songz. Msanii Trey Songz ni muimbaji wa Kimarekani ambapo anaimba R&B, lakini msanii Fabolous ni hip hop rapper. So let's be waiting for tuone huu wimbo utakuwa mapiano au utakuwa wa hip hop. Wacha tusubiri tuone huu wimbo utakuwa aina gani, lakini kitu ambapo kipo ni kugrow kwa msanii Diamond Platnumz, na ashaonyesha dunia kuwa yeye ni msanii wa kimataifa mbali sio msanii wa hapa Afrika tu, kwa sababu everything wasanii wa Nigeria ambapo waliweza kufanya kina Burna Boy, Wizkid and Davido, pia msanii Diamond Platnumz ashafika kwa hiyo level, kwa sababu kuwa na wa subscribers around 10 million ni kitu cha kufurahisha, ni kitu cha kushangaza. Dunia kote watu wametapakaa. Ndio maana msanii Diamond Platnumz anatoa wimbo, watu wana react kutoka sehemu mbalimbali. Utapata watu wa Jamaicans, Brazilian, Spanish wamereact kwa wimbo wa Diamond Platnumz. Inaonyesha uwezo mkubwa kwa career ya msanii huu Nasibu Juma, au kipenda utamwita Diamond Platnumz Chibu Dangote. Msanii huyu amezidi kutisha manze. Ni msanii ambapo ashaonyesha dhalili ya kuwa yeye ni msanii mkubwa, hayupo tena kwa level ya wasanii wa Tanzania wale ambapo mnamkompea na wao, bali ni msanii ambapo ana focus sana ku expand muziki wake kwa kuwa wa kimataifa, na dhalili zenyewe zinatuonyesha kuwa msanii Diamond Platnumz ashafikia malengo yake. Ni msanii ambapo sasa hivi ana mwezi kuelekea miezi 2 akiwa nje ya taifa la Tanzania, na bila kubisha msanii Diamond Platnumz amefikia malengo yake, kwa sababu sasa hivi ni msanii ambapo ameweza kuitwa kwa show kubwa ambapo atakuwa na msanii Offset pale Stafford Room pale New York City. Hii ni show ambapo itawakutanisha tarehe 9 mwezi huu Agosti mwaka 2025. Na mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kuwa hii ni show ambapo inaandaliwa na group ya Lions Group. Ni show kubwa ambapo inakutanisha wasanii mbalimbali, ma celebrity mbalimbali pale Amerika, lakini inatakana watoto wasishiriki pale, ni kuanzia umri wa miaka 18 kuelekea juu. Ndio maana msanii Diamond Platnumz ashafanikiwa kuitwa kuwa na Offset.
Ni kusema ni Offset ambapo nyuma ya muda mrefu akiwa anatumia mawimbo ya Diamond Platnumz kwa background, ikionyesha ishara ya kuwa anamkubali kinoma. Sasa hivi watapatana kwa stage moja, yani watapatana kwa jukwaa moja wakiwa wana perform. Ni Offset ambapo anaenda kupatana na msanii Diamond Platnumz pale Stafford Room in New York City. Nikushukuru sana kwa ambapo umekuwa na mimi Olivisoro7 Media TV, tunakubali sana. Asante.